Mr. Pimbi in.
Nisikilize kwa makini. Nataka huyo mwanaume wako tumnyooshe. Unajua kumnyoosha? Akili hadi mkae. Sasa basi, nataka nikupeleke kwa mtaalamu. Ndiyo, unaguna kitu gani sasa? Nataka tumpeleke kwa mtaalamu, tumuinamishe. Yaani huyo mtaalamu namwaminia. Namwaminia haswa. Matatizo yako yote kule ni funga break, yataisha. Huyo mtaalamu, yaani kila unachokitaka pale utakipata mama. Ukitaka mtoto pale unapata. Ukitaka nini pale utapata. Maana huyo mwanaume wako huyu amekupanda sana kichwani. Yeye ndo unatakiwa umuinamishe. Kila utakachokiongea akusikilize.
Rafiki yangu, umeongea ni kitu cha maana. Ila sasa huyo mwanaume unayemzungumzia wewe, kijiji chote hiki kinamfahamu. Mganga gani ambaye hamjui?
Siwezi kukuchoma wewe shoga yangu na kupeleka kwa mganga wangu mimi. Mimi siwezi kutibiwa na waganga hichi kijiji. Huko kijiji cha pili ndo na mtaalamu wangu mimi ninayemwaminia. Yaani kule ndo namaliza shida zangu. We twende tu shoga yangu ukamalize shida zako. Kama unahitaji mtoto kule utapata. Yule mwanaume wako unahitaji, yani tumning'inize kichwa, aning'inie. We majibu wenyewe utaniambia shogangu. Si unaniamini lakini?
Kweli unayosema.
Hey, mimi na yeye tushe.